Karibu sana na tumerejea tena na sasa ni muda wa Shajara. Jana tulikuwa na mada kuhusiana na mbinu mbalimbali za kupata ajira. Tulizungumza na vijana kadhaa hapa ambao wamejiajiri na katika hili pia kuna kujiajiri na kuna kuajiriwa. Serikali imekuwa sehemu ya kutoa ajira kwa watu mbalimbali ambao wanahitimu mafunzo na ambao pia wameshapata maarifa mbalimbali. Lakini swala la mfumo wa kutafuta hizi ajira ni swala la msingi wa kufahamu ili kuweza kujua namna gani unaweza kuomba ajira serikalini. Na Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma iliyo chini ya Ofisi ya Rais imekuwa ikitoa mifumo mbalimbali ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuomba ajira. Na sasa kumekuwa na kupanuliwa kwa wigo hasa kwa upande wa kutumia mifumo ya kidijitali na teknolojia kuweza kuomba kazi serikalini. Na tutazungumza zaidi kuhusiana na mfumo wa maombi ya kazi serikalini kwa njia ya mtandao na utakuwa rafiki kiasi gani pia kwako wewe kijana ama mtu ambaye una ndoto ama una tamani kupata ajira katika utumishi wa umma. Tutazungumza hapa kuhusiana na hili tukiwa na Samuel Tanguye, naibu katibu Sekretarieti ya Ajira anayeshughulikia TEHAMA. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tutakuwa naye Lucas Mlumapili ambaye naye pia ni naibu katibu Sekretarieti ya Ajira ambaye yeye anashughulikia masuala ya ajira. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa sababu hili linakuhusu wewe kijana mhitimu ama Mtanzania pia, tutaweza kupata mtazamo wako na tutazungumza na miongoni mwa vijana ambao wamehitimu Frank Ngobila ambaye yeye pia amejiajiri lakini katika mitandao mbalimbali akiwa amefungua mtandao wake ambao anafanya kazi zake. Tutaweza kupata mtazamo wake na pia wewe unaweza ukashiriki pamoja nasi kutupigia kwa WhatsApp video call kutumia 0763809770 utuambie maoni yako kuhusiana na hili. Labda pengine kuna swali ambalo ungependa kupata ufafanuzi hapa, unaweza kuuliza. Karibuni sana. Labda kwa kuanza tufafanulie kidogo katika kuweka msingi wa mazungumzo yetu. Ofisi hii inashughulika vipi na ajira za wananchi ama kwa ujumla majukumu yake ni yapi hasa, Samuel?
Nakushukuru sana, lakini nadhani ni vyema kulizungumza mwenzangu wa ajira.
Naam. Karibu sana.
Ndugu mtangazaji na watazamaji, Sekretarieti ya Ajira ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria. Kimeundwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ya sheria namba 8 mwaka 2002 na ilifanyiwa marekebisho kwa sheria namba 18 mwaka 2007, na chombo hichi kiliundwa, kina majukumu ambayo inatakiwa yatekeleze. Moja ya jukumu lake ni kwamba inatakiwa kuhifadhi orodha ya wahitimu wa vyuo mbalimbali ili pale ambapo tunataka tufanye ajira basi tunaweza kufanya rejea ya wale ambao kwenye kazi zetu, kwa maana ya wahitimu mbalimbali wa vyuo vikuu. Lakini pili, tuna jukumu la kuweza kutangaza nafasi wazi ambazo zinapatikana katika utumishi wa umma. Pale ambapo zinapatikana tunazitangaza na kufanya uchambuzi na hatimaye kufanya usaili. Lakini tatu, tunawahusisha wataalamu mbalimbali katika uendeshaji wa usaili mbalimbali. Lakini vile vile tuna jukumu la kuandaa kutunza takwimu za waliofanya usaili, kwa maana kuwa na kanzi data ili tuweze kutumia wakati mwingine ambapo nafasi nyingine zinaweza kujitokeza katika utumishi wa umma. Lakini vile tuna maelekezo mengine ambayo kama waziri atapenda tuyatekeleze basi anaweza katoa ili tuweze kuyatekeleza. Kwa hiyo ndio majukumu ya msingi ambayo chombo hiki inapaswa kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma.
Sasa tuelekee kwenye mifumo ambayo inatumika sasa kutoa hizi ajira, na huu ndio msingi ama kiini cha mazungumzo yetu. Mmekuja na application ambayo watu watakuwa wanaitumia kwa ajili ya kuomba ajira, lakini kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mifumo ambayo ilikuwa inatumika kuomba ajira, lakini tunafahamu pia si muda mrefu sana kumekuwa na utaratibu wa kutumia portal ambako unakuwa na taarifa zako pale. Kwa hiyo ikitokea nafasi wewe unaomba tu na taarifa zako zinakuwa ziko pale. Sasa kuna kutumia application. Nini kimebadilika, Samuel?
Okay, nakushukuru sana. Kwanza hakuna kilichobadilika.
Lakini tumeboresha tu huduma zetu kwa maana ya kwamba bado watu wanaweza wakaendelea kutumia poto kwa sababu poto ndio inabeba kila kitu, na umeeleza vizuri kwamba taarifa zile zinaingizwa kwenye mfumo na waombaji kazi wanaweza wakaomba mara moja tu, lakini mabadiliko ya teknolojia ndio hasa yaliyotusukuma kwenda kutengeneza Ajira App, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni mzigo. Ukitaka kuingia kwenye poto, labda una kompyuta, uende internet cafe, na wengine wanaenda stationaries wanasaidiwa, wengine wanakuja hapa ofisini, lakini tukadhani tuje na ladha nyingine tofauti. Ni mfumo ule ule wa ajira portal, sasa utaweza kupatikana kupitia simu tu za kiganjani, ambapo mtu anaweza akaendelea kufanya shughuli za ajira, kupata matangazo ya ajira, notification mbalimbali za kila hatua ya mchakato wa ajira kupitia simu yake ya mkononi. Ni programu ambayo unaweza ukaidownload kama vile program nyingine kama za WhatsApp, Instagram, na inakuwa tu kwenye simu yako pale. Kunapotokea kazi zimetangazwa, basi hakuna haja ya kwenda kwenye ajira portal, unaweza ukatumia Ajira App ukaona michakato, hatua tofauti tofauti za michakato ya ajira. Yes.
Utofauti wa ajira portal kama ulivyotugusia na hii Ajira App ambayo ndio sasa mmekuja nayo ni upi hasa, ama zote zinafanana katika utendaji?
Zote katika utendaji zinafanana, lakini tofauti na kwamba hii ni rahisi zaidi. Unaweza ukaitumia wakati wowote, hata hapo ulipo unaweza ukatumia. Lakini tangazo linapowekwa kwenye ajira portal, si lazima sasa uende ukafungua ajira portal uone tangazo, kwa sababu itakupa notification pale pale kwenye simu kwamba kuna ujumbe huu kwenye application ya Ajira App, ambayo hiyo ukienda ni moja kwa moja kule kwenye itakupeleka kwenye ajira portal. Lakini kizuri ni kwamba unaweza ukaomba kazi hapo hapo, unaweza ukaupdate taarifa zako uko safarini, uko kijijini, maadam tu kuna internet, unapata taarifa, una update taarifa, unaendelea kutumia. Kwa hiyo ni njia rahisi zaidi, badala ya mtu aweze kwenda kutumia internet cafe, aende kwenye stationery, aombe msaada kwa mtu, sababu wengine walikuwa wanaenda msaada kwa mtu. Hii sasa imekuwa ni njia rahisi, kila mmoja anaweza akatumia.
Kabla ya kuja na hii Ajira App, ni changamoto gani ambazo mlizibaini katika mifumo iliyokuwa inatumika awali katika kutangaza hizi nafasi, lakini pia mchakato wa usaili ambayo imefanya sasa mje na hii ambayo mnadhani inaweza ikaboresha na kuondoa hizo changamoto?
Tunazo changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazipata kabla tujaingia kwenye ICT. Tulikuwa tunatangaza nafasi kwa maana kupitia magazeti au kwenye vyombo vya habari mbalimbali kama ni kwenye runinga au kwenye redio. Sasa utakubaliana na mimi kwamba gazeti linatoka kwa siku moja na wakati mwingine pengine hata usambazaji wake sio mkubwa sana kwa maana ya nchi nzima. Kwa hiyo walio wengi walikuwa wanashindwa kupata yale matangazo kwa sababu hiyo. Lakini vile vile kulikuwa na matumizi ya kutuma zile barua, kwa maana mtu anaandika barua anaipeleka posta, lakini huwezi kujua kule posta kama kweli itasafirishwa na kupelekwa kwenye ofisi inayohusika. Sasa tulidhani ni changamoto ambazo zinawafanya waombaji wengi wa fursa ya ajira pengine wasipate fursa ile rasmi ya wao kuweza kuomba nafasi za ajira kupitia hiyo mifumo ambayo ilikuwepo kule nyuma. Kwa hiyo tukadhani pengine ni wakati umefika sasa wa kuweza kuona na kujitafakari sisi kama taasisi namna gani tutaweza kuboresha huduma zetu, lakini kwa lengo la kutaka kumfikia kila muombaji wa fursa za ajira. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pengine tuende kwenye ICT. Kwa hiyo tulianza na hiyo ICT kwa maana ya tulianza na website kwanza. Tulikuwa na website ambayo ilikuwa inatoa matangazo mbalimbali ya ajira, lakini tukaona bado haitoshelezi sana kwamba tunatangaza lakini kuna swala la kupokea zile barua, tunachakata kwa maana ya mtu aanze kusoma zile barua na kuandaa orodha ile ya wale waombaji kazi, kuandaa wale wenye sifa. Tukadhani pengine tuende mbali zaidi, kwa tukaenda kwenye hiyo sasa kwenda ajira portal ambayo sasa ilikuwa imeboreshwa zaidi kwa maana ya mtu anaweza akaomba, lakini vile vile mfumo wenyewe unaweza unasaidia kuweza kuchakata zile taarifa za awali ili kuwapata wale ambao wanaonekana kwamba wana sifa stahiki ili hatua nyingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo baada hapo kama alivyosema naibu katibu wa ICT kwamba bado tunadhani kwamba sasa matumizi ya kwenda kwenye internet cafe, kwenda kwenye mahali ambapo kuna access ya kompyuta, tukadhani pengine wakati umefika sasa kwa pale pale mtu ambapo yupo akiwa na simu yake ya kiganjani anaweza aka access zile information mbalimbali za ajira, kwa maana matangazo ya ajira, namna gani ya kuweza kuomba nafasi ya ajira, namna gani ambavyo anaweza
Ndio.
kuattach viambatanisho mbalimbali ambavyo anatakiwa kuviattach katika mfumo akiwa mahali ambapo amekaa bila kwenda kwenye internet cafe au kwenda kutafuta mahali ambako pengine kuna kompyuta ili aweze kufanya hiyo kazi.
Umetueleza katika njia hizo za maboresho ambazo umezifanya, lakini hii ndio maana kwamba zile njia ambazo zilikuwa zinatumia huko awali kabla ya hizi application zitaachwa ama nazo zitaenda sambamba na hizi za sasa?
Niseme tu kwamba njia ambayo tulikuwa tunaitumia sasa ilikuwa ni ajira portal. Zile za magazeti alizozungumza zilikuwa za nyuma sana, Hazitumiki zile.
Kwa hazitumiki kwa sasa.
Sasa hivi tunatumia ajira portal, lakini sasa tumeongezea kwamba anaweza pia akaomba kwa kutumia ajira app kokote aliko. Huhitaji ukiwa na tangazo la kazi na ushapachika vitu vyako, unachukua kalamu na karatasi, unaandika barua, unapiga picha kwenye eneo la kuomba kazi, basi unaomba kazi popote ulipo, huhitaji kumtafuta mtu.
Hamuoni pia katika hili kuna baadhi ambao sasa hawapo katika hizi mfano simu janja na teknolojia wataachwa nyuma, ama ni kwa vipi mmefikiria pia kuwasaidia katika hili?
Unajua tuko katika generation ya kizazi cha tofauti sana. Sijui kama nyumbani una mtoto, lakini sisi wenye watoto, kijana ambaye hajasoma kabisa, mtoto mdogo miaka 2, ukiacha simu unakuta amefungua game, alafu anaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo katika zama hizo hizo naweza kusema ni kwamba Watanzania walio wengi wana uwezo sana wa kutumia mifumo hii. Kizazi tunachoshughulika nacho ni kizazi ambacho ni kama kimeitangulia teknolojia yenyewe. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu kwamba hakuna wanaoachwa katika kuomba kazi na wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa sioni kama kuna watu watakuwa wameachwa, lakini ambao hawana simu janja na ambao labda wanaishi kwenye maeneo ya peripherals nje ya nchi yetu, kuna namna ambavyo pia tumewafikia kwa kutumia simu yake ya kawaida kabisa. Anaweza pia akawa na uwezo wa kupata notifications za ajira kwa kubonyeza ile nyota 152 nyota 00 hash. Akishaweka ile itampeleka kuna huduma mbalimbali za serikali ikiwemo na ajira. Kwa hiyo pale anaweza akasubscribe akawa anaweza kupata job wallet. Kwa hiyo akisubscribe kama kwenye taaluma yake ya uandishi wa habari ama TEHAMA, basi tunapoweka matangazo yetu kwenye poto, na yeye kupitia ile simu ya kawaida kabisa ataweza kuwa notified. Kwa akiwa notified, inaweza ikampelekea yeye sasa kutafuta huduma nyingine za kuweza kuomba kazi. Yes.
Sawa sawa. Kabla tujaendelea zaidi sasa tuambie, tufafanulie kuhusiana na hii app inavyofanya kazi. Inapatikana wapi na taratibu za labda kuipakua na mtu anaitumia vipi?
Ya, okay, nashukuru. Kwa sasa inapatikana kwenye Play Store. Najua nikizungumza Play Store wengi wanaifahamu. Kwa hiyo anakwenda kule anatafuta tu ajira portal.
Ndio.
Imeandikwa ajira portal, ataona ina nembo ya serikali ile ya bibi na bwana, na ataona ina kifupisho cha PSRS. Ni kifupisho cha ofisi yetu, Public Service Recruitment Secretariat. Kwa hiyo atai download ile, akisha download itakuwa kwenye simu yake.
Ndio.
Ikisha kuwa kwenye simu yake pale, kama alikuwa na account kwenye ajira portal, ataingia moja kwa moja na atakuta taarifa zake alizoziweka, ataona matangazo ya kazi.
Kwa mifumo hiyo imeunganishwa.
Mifumo imeunganishwa. Ataweza kuomba moja kwa moja kama alivyokuwa anakwenda kwenye poto. Zile huduma zote alizokuwa anazifanya kwenye poto, sasa atazifanya kupitia application yake. Lakini kingine ni kwamba kama hana account, maana yake kuna sehemu ya kujisajili pale kwenye mfumo.
Na kama hana taarifa
Kama angeweza kwenda kwenye poto, lakini pale pale atajisajili, ataingiza taarifa zake, ataambatanisha vyeti vya kwake, na kama ana simu yake na vyeti anavyo, atapiga tu mara moja, vyeti vitakaa na ataweza kuomba kazi.
Kwa mantikio ni kwamba ni swala la mtu kufanya uchaguzi, aidha atumie app ama atumie portal.
Atumie poto. Lakini sisi tungewahamasisha watumie poto kwa sababu kwanza ni rahisi, ina
App pekee.
Portal kwa maana ya ile ajira portal
sorry, ajira app.
Ajira app.
App.
Yes, tunawashauri watumie ajira app kwa sababu imerahisishwa, vitu vingi vinaeleweka na viona mwenyewe, kwa hahitaji hata msaada wa mtu mwingine. Sababu kule kwenye ajira portal wengi walikuwa mpaka aende akapate msaada. Lakini hii tumeifanya na, yani unasoma tu inakwambia ingiza hiki, fanya hiki, inakuwa ni rahisi sana kwake. Kwa hiyo inamfanya mtu anakuwa na own kile cha kwake.
kuliko vile ambavyo alikuwa anategemea msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuwa vijana wengi wana simu, ama anaweza akatumia hata simu ya baba au ya nani, anaweza akajisajili na akajiunga akaweza kutumia.
Nakukumbusha tena kwamba tunazungumza hapa kuhusiana na kupanuliwa kwa wigo wa mfumo ama mifumo ambayo inatumika kuomba ajira katika utumishi wa umma, na hapa tunazungumza na maafisa hawa kutoka Secretariat ya Ajira ya Utumishi wa Umma, Ofisi ya Rais, na unaweza ukashiriki kwenye mjadala huu kama nilivyokukumbusha hapo mwanzoni, kuuliza swali kuhusiana na utaratibu huu ambao unatumika kuomba ajira serikalini. Labda una swali lolote ama ungependa kutoa maoni yako ama una changamoto yoyote ambayo umekuwa ukikumbana nayo katika mchakato wa kutumia mifumo hii. Nikukumbushe tena nambari yetu ya simu ni 0763809770. Tupigie kwa njia ya WhatsApp, WhatsApp video call ili tuweze kukuona pia, itakuwa jambo zuri zaidi. Tuendelee hapa katika mifumo hii ya kutoa ajira, watu ambao wamehitimu vyuo vikuu, vyuo vya kati ambao wanatafuta ajira ni wengi sana. Uwezo wa mifumo hii kuweza kuhimili kubeba taarifa za wote hawa wanaotuma maombi uko vipi? Na uzoefu wenu unaonyesha imekuwa na ufanisi kiasi gani?
Lucas.
Ya, mfumo ambao tumeitengeneza inaweza kuhimili waombaji wengi sana kwa wakati mmoja. Na sisi kama watu ambao tunafanya uchambuzi mbalimbali za waombaji fursa za ajira, maana inaturahisishia kwa maana zile taarifa zinakuja kwa wakati mmoja. Na hatujapata tatizo lolote kuhusiana na hizo taarifa kwamba labda tunashindwa kuzipakua kwa wakati mmoja. Ni taarifa ambazo zinakuja zinapakuliwa na maafisa wetu wanaweza kaziona wakafanya uchambuzi wa awali kwa wale ambao wanaonekana wana sifa na wale ambao wana sifa. Lakini kitu kubwa ambacho na pengine nasisitiza kwa waombaji kazi wengi hapa ni kwamba tumejaribu kurahisisha mfumo huu, lakini sasa na wao wanatakiwa wawe makini katika kuhakikisha kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa viangalie. Kuna zile sifa za msingi ambazo muhitimu anazo, lakini ili aweze kuomba kazi sasa kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Pamoja na sifa aliyokuwa nayo, lakini mfumo una vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kuvifanya. Kwanza anatakiwa kuhakikisha kwamba anaingiza zile taarifa zake binafsi vizuri, lakini vile vile attachment ya vyeti vyake vya kidato cha 4, kidato cha 6, kama amesoma chuo kikuu, vya vyuo vikuu, kama amesoma kwenye elimu ya kati maana vile vya elimu ya kati. Lakini vile vile vyeti anatakiwa viwe certified na hakimu au wakili ili kuona kama si ni mtu ambaye anaviona vile vyeti. Lakini kuna swala la kuupload picha yake ili tuweze kumuona yule mtu kama kweli yeye ndio muombaji wa kazi. Na hii tunafanya kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na udanganyifu wakati fulani, kwamba anaweza akaomba kazi lakini ukija kuangalia ile picha anakuja kufanya usaili ni watu wawili tofauti. Lakini sasa inasaidia kuweza kuona kwamba kwa aliomba ndio yeye anakuja kufanya usaili ili kusiwe na udanganyifu wa mtu kufanyia usaili na mtu mwingine. Kwa hiyo bado mifumo hii sisi inatusaidia sana kwa maana ya taarifa zote ambazo zinapatikana zinapatikana. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja tu. Hapo karibuni tuliwahi kutangaza nafasi fulani, tulipata waombaji karibu 66,465. Taarifa zao zote ziko katika mfumo na zote unaweza ukaziangalia kwa wakati mmoja na ukaziona. Kwa hiyo bado mfumo unaweza kuhimili idadi ya waombaji kazi wengi wakati mmoja na taarifa zao zikapatikana kwa urahisi zaidi.
Lucas, kwa mfano wakati mwingine unakuwa mmetangaza nafasi mbili alafu waombaji ndo kama hivyo wanaomba hata 60,000 na zaidi. Mnakuwa katika wakati gani, mnawezaje kupunguza kushortlist ile idadi ya watu wachache ambao sasa wanaweza kuendelea na hatua nyingine za ama huwa mnatumia vigezo gani?
Kama nilivyosema ni kwamba tuna zile sifa za msingi ambazo tumeziainisha katika tangazo letu. Lakini ukienda kule kwenye website yetu ambao kuna ile tangazo, kuna masharti ya jumla ambayo kila msailiwa anatakiwa kuyazingatia wakati anapoomba zile kazi. Kwa hiyo tunapopokea maombi tunaweza kutangaza nafasi moja, lakini waombaji wakawa 3,000, wakawa 10,000. Kwa hiyo ili uweze kuwapata wale wenye sifa stahiki sasa, maanake unaangalia wale ambao sasa wametimiza yale masharti ya jumla. Kwa mfano kuambatanisha vyeti vyake. Maanake kama amemaliza degree, maanake tunataka tuone ameambatanisha cheti chake cha kidato cha 4, kidato cha 6 na cha degree. Lakini kuna swala kuambatanisha cheti chake cha kuzaliwa, kuna kuupload hiyo picha, kuna swala kufanya certification ya vyeti vyake. Kwa wale waliosoma nje ya nchi, Vyuo vikuu wanatakiwa waende TCU wa certify vyeti vyao. Kwa wale waliosoma nje ya nchi kwa maana ya elimu ya kati wanatakiwa waende NACTE ambayo ndio mamlaka ya kuthibitisha hizo elimu zao. Kwa wale ambao wamesoma elimu ya sekondari nje ya nchi wanatakiwa waende NACTE. Kwa hiyo vile vitu vyote anatakiwa aviambatanishe katika ule mfumo wetu. Sasa kimojawapo kinapokosekana, manake anakosa nafasi sasa ya kuweza kushindana kwenye hatua inayofuata. Na baada ya kumaliza hilo zoezi kwa kuangalia yale masharti yetu jumla kama ameyatimiza yote, maanake tunaweza kuwapata wale wengine ambao sasa wanaonekana kwamba sifa wanazo na wametimiza yale masharti yote ya jumla yote. Kwa hiyo kama bado idadi itakuwa ni kubwa kuliko idadi ya nafasi zilizotangaza, maanake sisi tuna taratibu zetu za uendeshaji. Katika taratibu zetu za uendeshaji tumeeleza kwamba pale ambapo idadi ya nafasi ni chache kuliko idadi ya waombaji wenye sifa walioomba, maanake tunawapeleka kwenye kufanya mtihani wa tunaita mtihani wa mchujo. Ni aptitude test. Usaili wa mchujo.
Usaili wa mchujo.
Ya, lengo ni kutaka tu kuwashindanisha pale ili tuweze kuwapata wachache zaidi watakaoingia katika hatua nyingine.
Sasa ni mfumo gani mnatumia katika kuwapunguza kabla ya kufikia kwenye huo mtihani wa mchujo? Labda maombi yamekuja pale 60,000.
Ndio.
Mnatafuta sasa wenye sifa na hivyo vigezo ambavyo mmevitaja.
Ndio.
Mnawaangalia manually ama mnatumia mifumo hii ya TEHAMA kuweza kuwapunguza? Mnatumia mfumo gani?
Labda niseme kwamba ameeleza vizuri kiongozi michakato inayofanyika, lakini kwa sasa mfumo unafanya kitu tunaita samahani kidogo, tunaita pre-shortlisting. Kwa hiyo mtu anavyoingiza tu zile taarifa zake, baada ya kuwa tangazo limefunga, mfumo wenyewe unachakata kuondoa wale ambao walikuwa hawajaweka vitu vya msingi, sifa za msingi. Hatua ya pili, lazima tufanye sasa uhakiki. Huu ni wa kupitia sasa sisi wenyewe kwamba kuona kwamba huyu ameingiza taarifa zake ilivyotakiwa, ameweka vyeti, mwingine anaweza akawa hajaweka vyeti, ameweka magazeti, tunapitia jina la mtu mmoja mmoja.
Kwa mnapitia jina la mtu mmoja mmoja.
Ni kitendo ambacho ni kifupi sana kwa sababu ukiangalia tu jina, unaangalia vyeti vyake hapo hapo, unaweza ukasema huyu amequalify ama haja qualify. Kwa hiyo ni kazi ambayo imekuwa haituchukulii muda sana kwa sababu kila kitu kiko automated. Inakuwa ni rahisi kupitia na kuona kwa wale ambao sasa tunataka tujiridhishe kama kweli mfumo uliwapitisha kwa bahati mbaya ama kweli walikuwa na sifa.
Asante sana kwa ufafanuzi huo, Samuel. Naam.
Naam, na sasa tuweze kuona watu wanasemaje kuhusiana na hili. Awali nilikutambulisha kwamba tutakuwa na miongoni mwa vijana ambao wamejiajiri katika mifumo hii ya TEHAMA kwa maana ya kuendesha mitandao, lakini pia kama sehemu ya vijana ambao wanatafuta ajira pia katika utumishi wa umma. Anaweza akawa na maoni yake kuhusiana na hili. Frank, habari za hapo ulipo na karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana.
Karibu sana. Bila shaka umekuwa na uzoefu katika mifumo ambayo inatumika kuweza kupata ajira katika utumishi wa umma, na kwa sababu pia umekuwa ukitumia mitandao na mifumo hii ya TEHAMA, una maoni gani kuhusiana na mifumo ya kutumia portal, lakini pia sasa hivi application kwa ajili ya kuomba ajira? Unadhani inaweza ikasaidia kwa vyovyote vijana kuweza kurahisishiwa mchakato wa kuomba ajira serikalini?
Asante sana Goodluck. Kwa maoni yangu binafsi, kwa uzoefu wangu wa kutumia hizi ajira portals na mifumo mingine ya kuomba ajira kwa njia ya mtandao, ni mifumo mizuri kwa sababu cha kwanza inarahisisha muda, lakini pia kitu kingine ambacho ni kizuri sana ambacho kinasaidia ni uwezo mzuri wa kuweza kubuku vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa maana ya ushakutumia ajira portal ni sehemu ambayo unakuwa unaweka taarifa zako zote na unaweza ukazi update kila mara pale ambapo unakuwa unahitaji wewe, lakini pia ni sehemu ambayo inakurahisishia kuweza kuomba ajira kwa njia rahisi sana, tofauti na njia ambazo pengine tumekuwa tunatumia kwa muda, kipindi cha mambo ya barua na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa njia ya ajira portal, kitu kizuri ambacho binafsi nimekiona ni kusevu muda, lakini pia urahisi, lakini pia ni ile haraka, haihitaji sana mtu kuweza kuzunguka zunguka kwa ajili ya kuomba kazi na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa umekaa sehemu moja unakimaliza kila kitu hapo hapo. So ni mifumo ambayo ni mizuri na inarahisisha sana kwa upande wa muda. Changamoto ambayo naiona ambayo ni ndogo, sidhani kama ni kubwa kihivyo, inahitaji mtu awe anatumia internet na ana kifaa ambacho kinasapoti vizuri system hizi. Kwa mfano, watu kidogo huwa wanasahau ni kwamba hizi simu ambazo tunazitumia, hata laptop au mifumo mingine imekaa kwenye version mbalimbali mbalimbali. So sometimes unakuta mtu ana kifaa cha simu ambacho kitashindwa kusupport hiyo mifumo. Mfano kwenye ukijiunga Ajira Portal itakuhitaji kuweza kuattach maybe hivyo vyeti vyako na vitu vingine kama hivyo. So sio simu zote ambazo zinaweza zikakurahisishia wewe kuweza kuattach kwa sababu ya uwezo wa simu yako. Kuna simu zingine zinaweza zikakuzingua kuweza kuattach hivyo vitu au kuweza kukamilisha hivyo vitu. Kwa hiyo utahitaji maybe simu nzuri au kama ni laptop pia utumie basi laptop ambayo pia ina uwezo mzuri wa kusupport mfumo. Sawa. So hiyo ni changamoto ambayo kwangu mimi naiona, lakini kwa mingine yote ni nzuri na supportive sana kwa sasa ambapo dunia ipo kwenye upande wa dijitali.
Frank, nakushukuru sana, asante sana kwa maoni yako hayo. Shukran sana na bila shaka basi tutaweza kupata ufafanuzi kama kuna lolote la kuweza ama mmepokeaje pia maoni ya Frank. Karibu sana Samuel.
Nakushukuru, tumeyapokea vizuri kwa sababu ni vitu ambavyo kweli vipo kwamba unaweza kuwa na kifaa kisichoweza kufanya kazi hiyo, lakini tunasema ukilinganisha wakati ule mimi na mwenzangu tunaajiliwa, ilikuwa unapoona kazi lazima uende posta ukatumia register ama EMS utume maombi. Kwa hiyo ulikuwa na gharama za kutoa kopi, ulikuwa na gharama za kwenda, huna hakika na barua yako imefika. Lakini kwa kizazi cha leo tunajaribu kurahisisha. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo mtu kama mtu anaweza kaifanyia kazi kwa sababu unaifanya mara moja tu. Mara moja tu kwamba nitaingiza vyeti vyangu ni once. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kifaa cha mtu mwingine ukatumia, ama ukaenda sehemu ambapo ukasaidiwa. Baada ya hapo inayobakia ni kuomba kazi tu, ambapo ni jambo rahisi sana. Hata unaweza ukazima simu ya mwenzio kwenye ile app kwa sababu unaingiza details zako, ukaingiza tu details zako, ukaingia kwenye akaunti yako, ukaomba kazi kirahisi. Kwa hiyo changamoto zipo, ni kweli Watanzania si wote wenye uwezo wa kununua simu ama uwezo kufanya hivyo, lakini tunadhani ni jambo ambalo litawasaidia sana kuliko hali ilivyokuwa hapo awali.
Naam,
Naam.
Na kingine nafikiri inawarahisishia hata ule ubebaji wa zile nyaraka kila wakati, kwa sababu kama wakati kile ambacho tunatumia posta, maana yake ni kwamba alikuwa anatakiwa abebe vitu vyake kila wakati aende kwenye mahali kutoa photocopy, apeleke posta na vitu kama hivyo.
Luka.
Lakini kama anavyosema hapa naibu katibu upande wa ICT ni kwamba atabeba vitu vyake mara moja, atakwenda kwenye kama ni internet cafe au kwa kutumia simu yake, ataingiza zile taarifa zake zote na vyeti vyake vyote kwa wakati mmoja. Kwa baada ya pale kinachofuatia ni kuomba tu nafasi ya kazi, kwa maana kuandika barua ya kuomba hiyo nafasi ya kazi
Naam.
Naam.
pale ambapo itakuwa imetangazwa.
Asante sana Lucas. Tupokee simu yako. Habari ya asubuhi, karibu sana. Tuambie unaitwa nani na uko wapi? Halo? Naam, tukukumbushe tu unaweza ukaendelea kushiriki kwa kutupigia kupitia WhatsApp video call uweze kutoa maoni yako hapa tukizungumzia mfumo huu wa ajira kupitia application ambayo sasa ndio itayo kuwa inaanza kutumika, na pale ambapo basi unapiga simu tunakusihi tu uweze pia ukaendelea kuwa msikivu. Uligusia Samuel kuhusiana na sasa mpo katika Play Store. Vipi mchakato pia wa kuwa katika mfumo wa App Store? Upo ama
Yeah, tunaendelea nao na nadhani ndani ya mwezi huu wa 12 tutakuwa pia inapatikana kwenye maeneo mengine ili watu wenye simu nyingine kama za Apple na nini waweze kutumia. Kwa hiyo nadhani ndani ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tayari tumeshaingia huko pia.
Naam, shukrani sana na nawashukuru sana kwa kuja. Labda kwa sababu muda wetu umetuishia kwa sekunde kadhaa, una jambo gani la kusisitiza sasa kuhusiana na matumizi ya mifumo hii?
Nawasisitiza tu vijana ambao wanatamani kufanya kazi serikalini waweze kuingiza taarifa zao mapema na waweze kuwa wanatembelea Ajira Portal na Ajira App kwa kuona nafasi mbalimbali zilizotangazwa, kwa sababu sasa serikali inalo dirisha moja la kutangazia ajira zake.
Asanteni sana, karibuni tena na bila shaka tutapata wakati mwingine wa kuzungumza zaidi kuhusiana na haya.
Muda wetu umekuwa si rafiki sana. Asanteni sana na tunawakaribisha tena. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na mfumo ambao unatumika kuzungumza labda kwa sekunde kadhaa, naona kama tukimaliza kwa sekunde kadhaa.
Lucas, ulikuwa na jambo la kumalizia
Jambo mimi nafikiri kubwa hapa ni kuwasisitizia tu waombaji kazi kuwa makini wakati wa kuomba kazi. Wawe makini, wasome masharti yetu ya jumla kwa makini zaidi, na vile ambavyo anatakiwa aingize katika mfumo basi aviingize vyote ili apate fursa ya kushindana na wenzake wakati wa kupata hiyo fursa ya ajira.
Asante sana, asanteni sana na karibuni tena.
Asante sana.
Naam, tunahitimisha hivyo na muda si mrefu ni habari.